Kama wafugaji, mimba za mapema, lindeni wasichana wenu. Kwanza Samburu, nyinyi mko mbele sana na wasichana kama hamjui. Kaunti zingine haina mwanamke ambaye ni MP, lakini nyinyi mko na Naisula na mko na Korere. Kwa hiyo wasichana wenu wadogo wadogo, hapa hata miongoni mwenu kuna president. Lakini sasa ukiwaachia vijana wadogo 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 waanze kuvuna vuna hao mapema, kama hawajaiva watakuwa president.
Mjaribu kuangalia wasichana wetu, na sisi pia kama kina mama bungeni tutashirikiana na Pauline tujaribu kuhamasisha community zetu ili wasichana wapate kupata masomo. Pauline kama hakuwa ameenda shule, pengine hangepata nafasi hii leo.
Katika DHIS report sisi tumeona kwamba Samburu County ndio iko number one katika Kenya mzima kwa ajili ya teenage pregnancy. Kama mama wa county nitatafuta partners ambaye wote wanafanya kazi katika kaunti ya Samburu, pia wale ambaye wanafanya kazi katika serikali ya juu, tuweze kushirikiana na kuweza kuaddress hiyo issue, tuweze kuongea na wazazi, tuweze kuongea na watoto, tuweze kuhakikisha kwamba mambo ya teenage pregnancy itaenda chini na tutaenda kuisimamisha katika Samburu County.
Mtatuangalia. Mimi binafsi nitarudi hapa Pauline, tuongee mawili machache, nikuonyeshe jinsi ya kuanza GBV Center.
Naomba wale wote ambao wameathiriwa waweze kwenda hospitali zetu, watembelee zahanati zetu katika kaunti yetu yote, kwa sababu wanapofika huko watashughulikiwa, watapata madawa, watapata kupata counseling, kwa sababu kuna madaktari wametrainiwa kuwasaidia, na wataweza kusaidika na wataishi kama mtu mwingine yeyote, ili tuweze pia kupunguza usambazaji wa virusi vya ukimwi katika kaunti yetu.